Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano tena njema hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena hapa alfajiri njema kabisa hii hapa ya tarehe 7 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikukaribishe hapa katika vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida huwa tunaanza na magazeti ya michezo pamoja na burudani ambayo yanakuwa yako juu hapa, basi tunacheza nayo hapa chap chap, afu pia tunaingia katika magazeti ya Head News ambayo yanakuwa yametawala katika magazeti mengi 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 ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo Jumatano ya tarehe hii hapa 7 mwezi huu hapa wa 8 mwaka 2019. Kama kawaida leo Jumatano, gazeti gani ambalo linakuwa liko juu hapa? Basi sio gazeti jingine, ni gazeti la Risasi ambalo linakuwa limekaa hapa juu. Na wenyewe Risasi wanakuambia kwamba ndoa yafungwa, bwana harusi akiwa amefariki. Ukurasa wa 15 wanakuambia Zarina aibuka, Zarina aibu tena huko Uganda. Huyu ni Zari, mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Wanakuambia mambo manane yanayoweza kusababisha ugumba. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia madai mazito, amkata mkewe shingo akitubu. Pia nakwambia hali za ndoa ni tete, mume wangu kama nimekukosea nisamehe. Mwanamke mmoja anaitwa kwa jina la Pendo Patrick, miaka 30, mkazi wa kijiji cha Makola, kata ya Buruhuku, wilayani Kahama, mkoani Shinyanga. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hii hapo habari, akilalamika kwamba amekatwa shingo alipokuwa akitubu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia zitambue sura mbili za mastaa katika interview. Anakwambia katika habari picha anaonekana hapa Mona Lisa pamoja na Barnaba. Anakwambia Woya Mubeto gumzo mkutano wa Sadiki Siwema amshushia sifa Nei. Tuende katika gazeti sasa la michezo. Hii hapa ni Mwana Sport, wanakwambia Zahera kumkata Elihom kilo 4 Yanga. Wanakwambia next level, Kagere apiga hat-trick ya kibabe. Anakwambia Deo Kanda, anakwambia Shiboud na Chama ni hatari. Katika habari picha kama unavyoonekana hapo, wana Msimbazi wanakwambia ni next level. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Yanga wapeleka mastaa wapya mafichoni, Iga ufe, taifa yatapika Mo Dewji yafunika mbaya. Wanakwambia Majaliwa amaliza ubishi wote Simba. Katika kama unavyoona hapa nyota wa kuzibeba timu zao kimataifa. Wanakwambia Van Dijk amwaga somo kwa Maguire. Katika habari picha anaonekana huyu hapo Mo, wanakwambia afunika mbaya na Kassim Majaliwa amaliza ubishi wote. Katika ukurasa wa nyuma ila hapa gazeti la Dimba wanakwambia tumefunika au ni Simba, wanakwambia Simba 3 1 Dynamos, anakwambia Kagere apiga hat-trick, Mo Dewji ageuka mchezaji huko Taifa. Hapo anakwambia Zahera arudisha mabao ya Makambo Yanga, Township yapandisha mzuka wa Yanga huko Zenji. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia huyu Lukaku vipi aise, anakwambia apiti mtu huko Ulaya vinasajiliwa vitasa vya maana. Ile gazeti la Dimba katika ukurasa wake huo wa nyuma wanamaliza kwa staili hii hapo. Na sasa tuingie katika magazeti ya Hard News, na moja kwa moja tuanze na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakwambia aliyepata ajali ya gari la RC afariki dunia. Anakwambia Manara aburuzwa kortini Simba Day. Wanakwambia serikali kujadili watu 500 uhamiaji. Serikali inasema imebaini upungufu wa askari katika idara ya uhamiaji hasa maeneo ya viwanja. Anakwambia ukurasa wa 7, anakwambia familia iliyonusurika kuuawa na wanakijiji, kundi la wananchi ambalo idadi yao halijafahamika wamevamia nyumba Katika ukurasa wa 26 unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia waziri asitisha operesheni kuchoma nyumba pamoja na mazizi. Waziri wa mifugo na uvuvi huyo Luhaga Mpina amesitisha operesheni hiyo. Afu anakuambia ndege nyingine yaanguka na kuungua. Ukurasa wa 3 inapatikana pia habari kwa uzuri zaidi, wanakuambia waziri mkuu aanika fursa huko Sadiki. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta tena hiyo hapa habari, wanakuambia Simba yatetemesha nchi. Ukurasa wa 32 unaweza kuisoma vizuri hiyo hapa habari. Na katika ukurasa nyuma panakuambia Van Dijk amtahadharisha Mugwire dau kubwa United. Simba Sport Club yatetemesha nchi, waziri mkuu afunguka kauli ya Magufuli, awataka mashabiki kumuunga mkono Mo. Jumanne yageuka kuwa weekend. Na hiyo ilikuwa ni siku ya jana, anakuambia mambo yalikuwa ni kama weekend. Tuende katika gazeti la Mtanzania ili hapo anakuambia Lukaku afanya mazoezi Anderlecht bila ruhusa, anakuambia mshtuko wa figo hatari, anakuambia utafiti wa baini 50% ya watoto wanapoteza uhai. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapa habari, anakuambia wananchi wachoma nyumba wakata migomba. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari, wanakuambia askofu aliyeshikiliwa mahabusu aibua mapya. Ukurasa wa 4 tena unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia polisi waua watuhumiwa ujambazi watatu. Wanakuambia chini ya ulinzi askofu wa kanisa la House of Prayers hilo anakuambia katika habari picha kama unavyomuona hapo akiwa ameshikiliwa mikononi mwa polisi. Majaliwa awataka Watanzania kuchangamkia fursa huko Sadiki. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Rakeli abanwa tena kwa ubakaji. Anakuambia Haji Manara wenzake watatu kuburuzwa mahakamani. Hii ndiyo Simba. Iga ufe, this is next level, kama unavyoona hapo katika habari picha. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia waliozaa na wapigania uhuru waomba kukutana na watoto wao. Wanakuambia kizungumkuti uchaguzi serikali za mitaa, upinzani walilia kutangazikwa tarehe na kanuni, CCM yasema inajua, naibu waziri afafanua. Pia anakuambia 9 wanusurika katika ajali nyingine ya ndege huko Mafia. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Msimbazi yahitimisha Simba Day kwa kuitandika Power Diamonds 3-1. Ukurasa wa 32 pia inapatikana hiyo habari. Wanakuambia mambo haya yatapunguza ukatili katika familia. Mwanafunzi atoweka nyumbani. Wanakwambia pia hapa alichosema mtoto wa dereva wa RC kabla kufariki. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakwambia Samatta abakiza saa 24 tu. Wanakwambia Kagere afunika Simba Day huko Taifa. Gazeti la Majira wanakwambia mwanafunzi wa kike auawa kikatili. Anakwambia hatima ya askofu kutoka gerezani Agosti 9, wazazi acheni kuwashawishi watoto wa kike kufeli. Anakwambia wafanyakazi wa majumbani watakiwa kujifungua kazini. Wanakwambia waliochoma nyumba za wafugaji wakalia kuti kavu ni pamoja na mazizi ya mifugo, kambi za uvuvi. Waziri Mpina aunda timu ya wataalamu wizara 8, aagiza wasiondolewe, ahoji maswali magumu. Anamwambia mtoto wa dereva wa RC huko Mara afariki. Pia anakwambia watu 9 wanusurika ajali ya ndege Mafia. Wanakwambia Majaliwa maonyesho ya Sadiki fursa pekee kwa Watanzania. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma pia wanakwambia tu Tanzanite Afrika Kusini uso kwa uso nusu fainali huko COSAFA. Wanakwambia Kagere apiga hat-trick Simba Day wakifunika Yanga. Majaliwa aridhishwa na maendeleo ya soka nchini. Mo wasema watavuja jasho damu katika kufikia malengo. Zahera kutumia siku 3 kuwaua Township Rollers. Twende katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia makada 6 CCM watajwa kupambana na JPM 2020. Lissu watangaza uamuzi mgumu, Membe aundiwa zengwe. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia Chadema yaipiga bao CCM, mikutano ya Chadema ni misingi hatarini kuhujumiwa. Ukurasa wa 3.
Inapatikana pia hiyo habari katika ukurasa wa nyuma. Nakwambia wakala wa Pogba aitia pressure Madrid, this is Simba. Wanakuambia papa za hela kusaka makali zaidi kwa Malindi leo. Gazeti la Uhuru wanakuambia hapa Majaliwa aimiza ushiriki maonyesho Sadiki. Wanakuambia ajira kibao zaja TRA ni sehemu ya mkakati mpya wa kuiongezea makali kiutendaji. Wanakuambia Mpina apiga stopu kutimua wafugaji. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Samatta atangaza moto upya Ulaya, Ambani afichua siri Taifa Stars, Simba Day ilivyofunika. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakuambia MSD yafikia pazuri kwa kuanza kusambaza dawa Sadiki. Anakuambia Majaliwa tuyatumie maonyesho ya Sadiki kutangaza bidhaa zetu. Anakuambia watu 9 wanusurika ajali ya ndege Mafia. Mtoto aliyeendesha gari ya RC mara afariki. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba ya ukaribisha msimu mpya wa ligi kuu kwa ushindi. Anakuambia Majaliwa serikali yaridhishwa na kiwango cha soka nchini. Anakuambia mchezaji wa kikapu mwanaume apatikana mjamzito. Haya, Azam FC yaelekea Ethiopia kuwakabili Fasil Kenema. Anakwambia Zahera ajipa matumaini ya kutwaa ubingwa msimu huu. Ukurasa wa 20 inapatikana hiyo hapo habari. Tumalize na gazeti hili hapa la Jiji, wanakuambia serikali kupitia TIC yatoa fedha ujenzi wa daraja. Anakuambia Majaliwa fursa Sadiki, anakuambia tusiziache. Anakuambia wataka wa Tanzania kutangaza bidhaa walizonazo, asisitiza ni fursa nzuri kujifunza teknolojia ya kisasa. Mtoto dereva wa RC aliyepata ajali afariki hospitalini Matatani. Anakuambia mbunge Chadema Moshi ahofia kutorudi jimboni. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Yanga yaua Zanzibar kuivaa Mlandege leo. Anakuambia Simba sasa hii ni sifa, mchezaji mwanaume akutwa mjamzito. Katika habari picha kwa unavyomuona huyo hapo jamaa amekutwa mjamzito, ni habari ya kushangaza mpenzi mtazamaji. Basi hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa